Niko poa.
Tamasha umeliona?
Ya, nimeliona lakini nilikaa mbali kweli, nilikuwa mzunguko.
Wachezaji umewaonaje lakini?
Wachezaji kwa kifupi nimeona wazuri, ni wale wale ambao tulikuwa tunasema. Ya, wachezaji ni wazuri ambao tumewashuhudia. Kuna kitu nimekigundua kama msimu huu tuna timu nzuri kuliko msimu uliopita. Kwa sababu ukiangalia wachezaji walioingia Kangwanda, ukimwangalia Kangwanda, ukimwangalia Zokoani, ukimwangalia anavyocheza Tule, unagundua kama msimu huu tuna timu kubwa. Sidhani kama wenzetu wanaweza wakaleta timu tarehe 12. Kwa mpira tuliopiga leo tarehe 12 nafikiri tutakuwa peke yetu uwanjani. Ya, ndo nilichokigundua kwa sababu Yanga tuna timu nzuri. Kuna mtu alikuwa anasema kwa namna tunavyotambulisha wachezaji na kuwasajili, Real Madrid anaweza asilete timu. Alafu timu inakuja kupigwa kimoja. Na timu gani? Simba amefungwa na timu gani?
Police Kenya.
Polisi. Sasa unafungwaje na Polisi? Ni bora sisi tumeenda kuchukua, huyu ndo mfalme wa Kongo. Hawa du Kongo ndo wafalme wa Kongo sasa hivi, wachezaji wazuri. Na sisi leo tumeamua kuwajibu ule mtego wao. Mpira unavodunda dunda, zile chenga nyeusi nyingi sana. Sikosoi, lakini uwanja wa Uhuru bwana. Da, kwa Yanga huu tumewahi kufungwa na Kagera hapa goli 3-0. Kwa hata uwanja leo labda umechangia tusione vizuri mpira.
Sawa sawa.
Yeah.
Matokeo haya
Hatuingii kushinda, tunaangalia vitu vichache sana. Leo ni kocha tu alikuwa anaangalia ni nani atampanga wapi na atampanga wapi. Na leo mashabiki wa Yanga tulikuwa tumekuja kumwangalia Shalulile. Vitu vyote tumeviona. Leo tulikuwa tunakuja kumwangalia Shalulile na tumeshalizika. Kama kuna mwana Yanga ameondoka amechukia leo, tuna wasiwasi na Yanga wake. Kwa sababu Shalulile kafunga, kuna kitu kingine. Tulikuwa tunaangalia penalty ni penalty kweli, kwa sababu kwani asingemdaka miguu asingefunga pale.
wanasema kwa penalty wanalijaji goli.
Ina maana kama Shalulile asingedakwa miguu alikuwa anafunga moja kwa moja. Lakini kwa sababu coach yule kipa kajichelewesha mwenyewe, kafungwa kwa adhabu. Yeah, si tumelizika wananchi. Timu tunayo, ile timu ya msimu uliopita kuna namna ilikuwa haina vitu kama hii timu ya sasa hivi. Timu ya sasa hivi nzuri sana.
Lakini ukimwangalia mtani wako jana kacheza na yeye, lakini wale wachezaji wapya mnakwenda kutana nao, wana striker Dumbia pale.
Katika maisha yangu siji kumwamini mchezaji anaitwa Dumbia. Dumbia, na katika maisha yangu ya soka siwezi kumwamini mchezaji anaitwa Dumbia.
Kwa nini? Una historia naye?
Siwezi kumwamini mchezaji anaitwa Dumbia. Wamepita wakina AI, si Dumbia beki la chani, hamna kitu Dumbia. Hata yule Dumbia wa Simba yule, yule hamna striker yule. Afiki Christmas. Hali sikukuu ya Christmas yule pale. Hafiki.
Usimalize maneno,
Dumbia hafiki. Kwanza akifikisha goli 5 yule, mimi mpira na staff mshabiki.
akifikisha goli 5.
Kama Dumbia akifikisha goli 5 kwenye michuano ya ligi kuu NBC kuanzia kwenye mechi ya ngao, naacha mimi kushabikia bongo. Ya, anakaa kabisa mwaka mzima sishabiki kwa sababu itakuwa haina haja kwa mchezaji, itakuwa ni maajabu kwangu kwa mchezaji wa kawaida mzito kama Dumbia. Sasa hivi nasikia wanasema yule mchezaji kasajiliwa na nani, na Mangungu. Na mimi nataka hivi sasa hivi kwa namna nilivyoiona ile timu, na mimi uchaguzi ukitoka naenda kugombea urais, nafasi ya urais Simba. Ni rahisi sana kuongoza Simba kwenye nafasi ya urais.
Tafsiri yako ni ipi sasa?
Kwa sababu nitasajili ninavyojua, lakini pia wakiniuliza nakwambia hela ninazo ziko benki, basi maisha yanaenda. Hata kama sina 100, ukiwaambia pesa iko benki wanakubali, hata ukiwaletea Dumbia wanashangilia. Sasa Dumbia sio mchezaji.
Maana yako ni kwamba haujatingishika kwa vyovyote vile na usajili ambao umefanya watu
Simba ule usajili waliofanya, sasa kuna mchezaji gani? Wachezaji walioshika nafasi ya mwisho kwenye kundi ndio wamewaacha kwa asilimia kubwa klabu bingwa barani Afrika. Wachezaji walioshika nafasi ya pili kwenye ligi ndio waliobaki. Alafu unakwenda unasema unaboresha, unaenda kumsajili Dumbia. Mechi 3 goli moja la bahati mbaya. Wewe huyo ni mchezaji. Wachezaji walioshika nafasi ya mwisho kwenye kundi la klabu bingwa barani Afrika, wewe ndio unaacha unasema na mimi naboresha kidogo. Angalia sisi Yanga tumeshika nafasi ya ngapi kwa kwenye kundi? Tumepambana, tumevuka, tumecheza, ilibaki kidogo tu twende nusu.
Makame, timu zote zimefungwa. Yanga leo imefungwa, ya jana Simba nayo imefungwa. Unaenda kuwa mchezo gani? Unaenda kuwa mchezo gani wa ngao ya jamii?
Kuhusu Yanga leo kufungwa kwa kweli sielewi, mimi nilikuwa mzunguko. Alafu huo mchezo unaofuata Simba waangalie sana kwa sababu wasije wakaja na matumaini kwamba wanaweza kaokota chochote kwenye mchezo huo. Sisi kwetu tulikosa FA, lakini haukuwa mpango wetu wa kulikosa lile kombe. Sema kikosi kilikuwa kidogo na ndio maana kama ukaa pembeni ile FA, ile CRDB tukawaachia wakachukua. Lakini hii ngao hatuwezi kuiacha. Wakae makini sana. Shauri anaweza kapiga hati.
Hat-trick ya mwisho ilikuwa lini mchezo wa Simba na Yanga?
Zamani.
Kibadeni.
Bali ni mputa hiyo.
Shalulile anapiga hat-trick. Hat-trick Shalulile lazima apige kwa ukuta wa Simba. Kwa viungo wale niliowaona Simba, au kuna Simba nyingine ndugu zangu? Kama Simba ndo ile, wallahi hat-trick.
Nao wanasema na nyie Yanga ndo hii, hamna nyingine.
Sasa Yanga hii wewe si umeiona? Kwani japo mimi sijaona vizuri, lakini nakwambia hii timu hatari.
Hujaona vizuri lakini.
Japokuwa sijaona vizuri mpira wa leo, nilikuwa mbali. Nakwambia Yanga hii ni hatari.
Haya bwana, sawa.